Unajua mpenzi mtazamaji wangu, katika maisha ya kila siku huwa watu tunapanga malengo mbalimbali. Sasa malengo hayo yawezekana kawa ni malengo ya kibinafsi, yawezekana kawa ni malengo ya kiofisi, malengo ya kikazi, malengo ya kibiashara labda, na malengo mengineyo yote tu katika nyanja tofauti tofauti za kimaisha. Sasa bahati mbaya ni kwamba malengo haya mara nyingi wengi wetu tumejikuta kwamba hatuyafikii haya malengo. Na kwa nini hatuyafikii? Ni kwa sababu yale malengo tunakuwa tunapanga katika namna ambayo sio rahisi kuyafikia. Kuna usemi unasema kwamba a goal without a plan is just a wish. Ni kama kusema hivi kwa Kiswahili kwamba lengo bila kuwa na mipango hivi ya kulitimiza lile lengo, kwa hiyo ni kama fikira tu hivi, kama unawaza waza tu hivi, lakini huna lengo linaloeleweka. Na ndio maana mwanzoni mwa miaka 80 ukaibuka msamiati ama terminology ya SMART goal, ambayo tangu miaka hiyo mpaka leo of course tunatumia. Makampuni mbalimbali, watu binafsi, taasisi za umma na taasisi za kibinafsi zinatumia hii SMART goal ili kuhakikisha kwamba yale malengo yanakuwa katika namna ambayo yenye kufikiwa vizuri. Sasa kwa nini unatakiwa upange SMART goal? Ni kwa sababu ukiwa na SMART goal maana ni kwamba itakufanya uwe na mwelekeo fulani wa kuweza kutimiza, itakufanya uwe na njia mahususi za kuhakikisha kwamba unatimiza lile lengo lako na hatimaye sasa lengo lile linakwenda kutimia. Sasa SMART goal ama neno SMART maanake ni kifupisho cha maneno S, ambayo S ikimaanisha kwamba ni specific, kwamba lile goal lako ama lengo lako lazima liwe ni lengo ambalo ni specific, lengo ambalo ni mahususi hivi. Lakini pia lazima liwe measurable, kwa maana M ile ni measurable, kimaanisha kwamba lazima lengo lako liwe ni lengo ambalo linapimika hivi. Maana usio na lengo tu ambalo hupimi kwamba sasa utajijuaje kama unakwenda kulitimiza ama hutalitimiza. Lakini pia lazima uwe na lengo ambalo ni achievable, lengo ambalo linatimika, kwamba unaweza ukalitimiza hilo lengo. Lakini pia lazima uwe na lengo ambalo ni relevant, kwa maana kwamba lengo lile, je, lina umuhimu? Ni relevant, lina umuhimu labda kwako, labda na kama ni taasisi, maana ni kwa taasisi yako ama na kampuni yako, ni relevant. Lakini lazima lengo hilo liwe na time frame, lazima liwe na time bound, liwe na muda maalum wa kulitimiza lile lengo. Sio unapanga tu lengo kiasi kwamba labda halina endless, yani lengo ambalo ni endless, halina muda wa kulitimiza. Maana ni kwamba mwisho wa siku utajikuta kwamba una fail. Sasa tunaposema lengo liwe specific, huwa inamaanisha kwamba lazima lengo ambalo ulipange kwa namna ya kujiuliza maswali kadhaa hivi, kwamba jiulize lile lengo kwamba kwanza ni lengo gani, nini, kwamba nini unataka kukifanya, nini unataka kukifanya, kwa nini unafanya, lakini wapi unatakiwa kulifanya hicho unachotaka kukifanya, lakini kwa wakati gani unataka kukifanya hicho unachotaka kukifanya, lakini pia nani watahusika katika kufanya hicho ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo ndo maana ya specific goal. Kwa mfano, chukulia mfano rahisi tu kwamba labda let's say wewe unataka lengo lako labda ni kufanya mazoezi ya mwili, kufanya ile physical exercise. Hilo ndo lengo lako. So ukiangalia lengo hili ni kwamba limekaa ni la jumla sana. Wewe unataka kufanya mazoezi ya mwili. Unafanyaje mazoezi ya mwili? Unataka kufanya nini ili iweje? Lakini ukisema kwamba labda nitafanya mazoezi nusu saa kila siku kwa muda wa siku 5 kwa wiki, kuanzia labda tarehe 1, labda let's say tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023 hadi tarehe 30 mwezi wa 3 2023, ili nipunguze kilogramu 6 kwa kujiunga na gym mahali fulani. Nafikiri unaona huo mfano namna gani ulivyokuwa specific, kwa maana kwamba umeonyesha kwamba lengo lako ni nini na utalifanyeje, kwa wakati gani, lini hadi lini, lakini nani watahusika, Na wapi unakwenda kulifanyia lile lengo lako la kupunguza hizo kilogramu 6 ama kufanya mazoezi ya mwili. Lakini kusema tu bana nataka kufanya mazoezi ya mwili, maana ni kwamba linakuwa ni lengo ambalo ni general. Kwa lazima lengo ambalo liwe very specific. Lakini lengo hilo lazima liwe lengo ambalo ni measurable, linapimika. Sasa ukiangalia kwa mfano lengo lako la kufanya mazoezi ya mwili, kwamba umesema kwamba labda utafanya mazoezi ya mwili labda kwa hiyo kama tulivyosema kwa nusu saa kwa siku na mara 5 kwa wiki kuanzia tarehe 1 hiyo mwezi wa kwanza labda 2023 hadi tarehe 30 Machi 2023 kwa kujiunga na gym ili kuweza kupunguza hizo kilogramu 6. Sasa measurable maana yake ni kwamba lazima lipimike. Sasa unapimaje vile vigezo vya utendaji viashiria kwamba sasa lengo lako linakwenda kutimia? Ni vipi hivyo viashiria ama vigezo ulivyojiwekea? Maana natarajia sasa hapo labda pengine uone namna gani zile kilo zinapimia, labda pengine kila mwezi katika miezi yako mitatu hiyo, labda kila mwezi pengine uhakikishe kwamba unapungua labda kilo 2 kwa mfano. Kwa ni kitu ambacho kinapimika hivi. Kilo 2 zipungue, uonekane kabisa kwamba kama zikipungua kilo 2 kila mwezi, maanake kwa miezi mitatu hizo kilo 6 ulizopanga kuzitimiza, kuzipunguza, maana ni kwamba zitakwenda zitaweza kutimia. Lakini lengo hilo tumesema kwamba lazima liwe lengo ambalo ni achievable hivi. Lazima uangalie, je, utaweza kulifikia hilo lengo? Pengine given resources you have, given that resources you have, una rasilimali za kutosha kuhakikisha kwamba unakwenda kulitimiza hilo lengo lako la kupunguza hizo kilo 2 ama la kufanya mazoezi ya viungo, mazoezi ya mwili. Una resource kwa maana ya kwamba una vifaa. Of course labda ndo unakwenda kujiunga na hiyo gym, labda una fedha ya kukupeleka labda usafiri kwenda mpaka kwenye hiyo gym. Kama gym labda unalipia ada pale, je, una fedha za kulipia hiyo ada ya kujifunzia huko gym? Kwa lazima uwe uangalie hili lengo kweli linaweza kutimika, na labda kuna wenzako wameweza kufanya lengo la aina hiyo hiyo wakawa achieved. Kwa lazima uangalie hizo possibility la kuweza possibility ya kuweza kuachieve hilo lengo lako. Lakini tumesema lengo hilo lazima liwe relevant. Lengo hilo lina umuhimu kwako wewe. Kwa lazima uangalie ukifanya mazoezi then what? Kwa lazima wewe labda ukipunguza hizo kilo 6 nini kitafuatia? Maana ni kwamba utajenga afya, afya yako itakuwa safi. Kama ulikuwa na magonjwa yanaweza kupungua ama ukaondosha kabisa maradhi. Kwa maana yake ni relevant lengo hilo. Lakini lazima lengo hilo tumesema lazima liwe lina time frame, lina muda fulani wa kulimaliza, lina muda maalum wa kuhakikisha kwamba lengo hilo linafikiwa. Tumesema kwamba utaanzia tarehe 1 labda mwezi wa kwanza 2023 hadi tarehe 30 Machi 2023. Maana yake miezi time frame maana yake ni miezi mitatu. Kwa ndani ya miezi mitatu lazima uhakikishe kwamba umelimaliza lile lengo. Maana yake pia lazima ujiletee sasa, ujiwekee vimalengo vidogo vidogo vya hiyo time frame vya kuweza kumaliza. Labda kama hivyo pengine kila baada ya wiki 2 labda umepunguza nusu kilo. Baada ya au umepunguza kilo 1 kila baada ya wiki 2. Kila wiki labda umepunguza nusu kilo. Wiki 2 umepunguza kilo 1. Mwezi maana yake umepunguza kilo 2. Miezi mitatu umetimiza kilo 6. Kwa lazima unakuwa na vile malengo vidogo vidogo katika ile time frame ili mwisho wa siku katika kipindi chako cha mwisho kabisa uwe umeweza kulitimiza lengo kwa ujumla wake. Sasa tuchukulie kwa mfano wa pili. Labda lengo lako labda ni let's say wewe ni afisa tehama somewhere katika kampuni fulani, katika taasisi fulani au eneo lolote la kazi. Unataka wewe ni afisa tehama wa kawaida, unataka kuwa labda mkuu wa kitengo cha tehama sehemu hiyo. Sasa lengo kuu ni kwamba unataka wewe kuwa mkuu wa kitengo cha tehama kwa mfano. Sasa unakuwaje mkuu wa kitengo cha tehama? Unafanya nini ili uwe mkuu wa kitengo cha tehama? Kwa hiyo ili kulifanya lengo lako liwe specific ile S, maana yake ni kwamba lazima kwa mfano useme labda Labda yani ni vitu gani ambavyo ukivifanya unatarajia mwisho wa siku utaweza kuwa labda mkuu wa hicho kitengo. Labda kwa mfano nitajiunga labda na masomo fulani na kuongeza uzoefu ili labda katika chuo fulani na katika taasisi yangu ili nije kuwa mkuu wa kitengo cha TEHAMA katika hiyo kampuni yangu katika kipindi cha miaka 5 kuanzia labda mwezi Julai labda 2023 labda mpaka mwezi Juni 2028, ndani ya miaka 5. Kwa nafikiri unaona namna gani lengo linakuwa specific. Kwa kusema tunataka kuwa mkuu wa kitengo lakini bila kuonyesha kwamba unakuwaje mkuu wa kitengo, nini vinatakiwa vifanyike ili kuwa mkuu wa kitengo, ndio maana huo kuwa specific. Kwa katika lengo la namna hilo, maana ni kwamba linakuwa ni lengo ambalo ni mahususi kabisa. Lakini lengo la namna hii ni kwamba unalipimaje kwamba sasa unakwenda kuwa mkuu wa kitengo, measurable, unalipimaje? Na maana ni kwamba inatakiwa ionekane kwamba ndani ya miaka yako 5 ambayo labda umejiwekea ama miaka 7, maana lazima uwe ionekane kwamba sasa pengine umetimiza vile vigezo vya kuwa mkuu wa kitengo. Hasa kama utakuja kufanyia labda kama ni vetting, kama kuja kufanya mambo swala mengine, labda kama wakati ule kuna nafasi ya mtu mwingine pia yupo, ni kitu swala jingine, lakini at least vile vigezo wewe vya kutimiza kuwa mkuu wa kitengo, maana ni kwamba umeweza kuvitimiza. Labda umesoma ile elimu inayotakiwa, kama ni kuongeza ujuzi, lakini pia umepata experience ya miaka kadhaa ya kukufanya uwe mkuu wa kitengo hicho cha TEHAMA. Maanake ndio maana tunasema inakuwa measurable hivi, lazima uwe kitu ambacho unaweza kukipima hivi. Lakini lazima lengo hilo liwe achievable. Je, unaweza kuliachieve ndani ya miaka hiyo 7 ama 5? Unaweza ukaachieve? Una resources za kutosha? Kama labda ni fedha, kwa mfano huwezi kusoma, huwezi kuwa na elimu bila kulipa fees kwa mfano. Sasa una fedha za kusomea? Una muda wa kutosha wewe wa kupata hiyo experience ya miaka hiyo 5? Unao muda wa kutosha? Kwa lazima lile lengo liwe katika hali ambayo linaweza kufikika hivi. Lakini katika mfano huo huo tumesema lazima iwe ni relevant. Sasa lazima uangalie hayo mambo unayoyafanya ili kufanya ama lengo lako la kutaka kuwa mkuu wa kitengo labda cha TEHAMA ni relevant kwako wewe, ni muhimu kwako wewe na taasisi. Lakini ni kwamba wewe labda kama afisa TEHAMA ni suitable katika ile nafasi. Lazima ujiulize pia unafaa katika ile nafasi, ndio maana ya kuwa relevant. Lakini time frame lazima kuwe na huo muda sasa, kama ni ndani ya miaka 5 7, pengine uwe umeweza kutimiza yale malengo yako. Chukulia tena mfano mwingine. Let's say lengo lako tuchukulie kwa mfano lengo lako ni kuongeza udahili wa wanafunzi. Unataka kuongeza udahili wa wanafunzi. Sasa kuongeza udahili wa wanafunzi maanake ni very general, too general. Unaongezaje? Kwa nini? Kwa sababu gani? Vitu kama hivyo. Sasa ili liwe lengo ambalo ni specific, maanake ni kwamba unaweza kusema labda kwa mfano ninataka kuongeza udahili ama nitaongeza udahili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza ili kuongeza labda idadi ya wanafunzi kuanzia labda Julai 2023 hadi Juni 2024 kwa kutoa labda matangazo ya kudahili wanafunzi kwenye vyombo vya habari kupitia hivyo vyombo vya habari. Kwa maanake unaona hapa kwamba kumeonyesha kwamba nani watahusika, lakini ni kwa sababu gani unafanya hilo lengo, lakini pia muda kwamba kuanzia lini hadi lini umeonyesha pale, kwa maana ile time frame.
Lakini lengo hilo maana yake ni kwamba lazima pia uangalie vile vigezo vya kiutendaji, vile vigezo ama viashiria kwamba unawezaje kutimiza hili lengo, lazima uwe na hizo resource na vitu kama hivyo. Kwa sasa ili uweze kuongeza huo udahili, maana yake ni kwamba lazima uweze kulipima lengo, lazima liwe measurable. Unalipimaje sasa kwamba umeongeza ule udahili? Labda ulikuwa umelenga katika lengo lako labda kuongeza udahili kwa 10%. Labda umesema nataka labda ama nitaongeza udahili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza kuanzia labda hiyo Julai labda 2023 hadi Juni 2024 kwa 10% kwa kuweka matangazo kwenye vyombo vya habari. Maanake ni kwamba sasa unalipimaje hili lengo? Maanake lazima uwe na vile vigezo vya kupima, viashiria vile vya kwamba lengo lako linatimia. Kwa utajuaje? Maanake ni kwamba inatakiwa ionekane ile idadi ya wanafunzi kwamba wametimia pale. Lakini inatakiwa ionekane vitu ambavyo vinakusaidia kuweza kutimiza hilo tangazo, ni kwamba umelitangaza, limeonekana kwa sababu umetangaza labda kwenye vyombo vya habari, lipo hilo tangazo na vitu kama hivyo. Lakini je, watu wadahili, wanafunzi wanaomba kudahiliwa kwa hicho kidato cha kwanza? Kwa maana yake ndio inakuwa katika namna ya namna hiyo. Lakini time frame, kwa maana kwamba ule muda sasa, kwamba ni ndani ya mwaka mmoja umelenga kuwa na idadi hiyo ya wanafunzi kuongeza kwa asilimia.